Wafanyabiashara wa mifugo katika kaunti ya Samburu wameelezea kukadiria hasara kutokana na kufungwa kwa soko la mifugo katika sehemu hiyo. Soko hilo lilifungwa kutokana na utovu wa usalama. Mwanahabari wetu Boniface Barasa ana taarifa ifuatayo.
Soko la mifugo eneo la Lolmolog, kaunti ya Samburu limesalia mahame. Soko hili linaripotiwa kufungwa mwezi mmoja uliopita kutokana na mavamizi ya mara kwa mara ya wizi wa mifugo.
Nejo nejia mutaasa nolontolio.
Mfanyi biashara wa mifugo katika soko hili Moses Leakono ni miongoni mwa wakazi wanaokadiria hasara kufuatia uvamizi wa wizi wa mifugo uliosababisha kufungwa kwa soko la Lolmolog.
Hii soko kulikuwa tunaleta mbuzi zaidi ya 7,000 tulikuwa tunauza hapa na ng'ombe zaidi ya 1,000.
Nemeetae ebaiki igira autaa ntokitin enche. Tenetii ake ilkuni Laitoriani lai naa silen ake italaku.
Saa hii hakuna kwa sababu ya mambo ya insecurity.
Nitejo iyie eminta tapaliki lelo kuni oitalaku Laitoriani lai.
Tumefunga soko kwa sababu ya hii mambo ya insecurity. Tunaomba hata hii serikali ambayo wanazunguka na magari mengi hapa kila siku waondoke, tuumane na wanaume.
Terishat iyiook Lopokot. Laitoriani lai maitigira osarge.
Tulikuwa nakaa hapa zamani, hapa ndio mahali tunategemea kuuza mbuzi, ng'ombe, kila kitu. Lakini siku hizi ile soko ya juzi na ile ingine ya mbele hakuna kitu imekuja hapa. Waizi imechukua ng'ombe, mbuzi, hata karibu hata kuja kuchukua hata makuku.
Kusema kweli, hii shida ya insecurity imeturudisha nyuma sana, hasa kwa kuzingatia hii soko yetu ya Lolmolog ilikuwa inatusaidia sana. Mifugo yote yenye tulikuwa tukileta hapa kuuza zote zimeibiwa na majangili.
Wafanyabiashara hawa wanasema kuwa kudorora kwa usalama eneo hilo kumechangia wateja kutoka miji mingine kuogopa kufika hapa kununua mifugo.
Sasa ukiona soko tatu iliyopita hakuna kitu ilifanyika kwa hii soko. Tunapatanga wafanyabiashara kutoka Nairobi, Nyahururu, Mombasa, kila mahali wakikuja kununua mbuzi na ng'ombe kwa hii soko na kuweka gari hapa na kupeleka huko, lakini kwa sababu ya insecurity saa hizi hakuna kitu tunategemea.
Wale wateja ambao wametoka walikuwa watoke Rumuruti, wenye walikuwa wanatoka Nairobi, saa hizi hawakuji kwa sababu ya insecurity. Hata kufika kwao ni shida kwa sababu ya hiyo issue ya insecurity. Kwa hivyo tunalilia serikali pamoja na washikadau wote, tafadhali mzingatie.
Wafanyabiashara hao wanaitaka serikali kuwatumia wanajeshi pekee kuendeleza operesheni maeneo hayo ili kurejesha amani na utulivu.
Kama kuna nguvu wataongeza, waongeze jeshi, watoe polisi, waweke jeshi peke yake. Sijui kwa sababu sijui kama ni hiyo jeshi na polisi ndio wanafurutana furutana ama nini, waweke jeshi peke yake.
Wakazi wengi wamelazimika kuhamisha mifugo wachache waliosalia katika maeneo mengine yenye usalama kwa hofu ya kuibwa. Wafugaji wanapolalama kufungwa kwa soko hili wamekiri kupitia wakati mgumu kiuchumi, kwani baadhi yao hata ni vigumu kukidhi mahitaji ya kimsingi kwa familia zao. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, eneo la Lolmolog, kaunti ya Samburu.